Assalamu alaikum. Leo ninafanya musakhan dijaj, yaani msakhani wa kuku. Hapa nina kuku kama hivi, nimevitia viungo kwenye bakuli hapa. Nilikuwa nimechanganya mdarasini, nimechanganya na kamun ambayo ni binzari nyembamba, nikachanganya chumvi, nikaweka thum, nikaweka na sumac. Sumac ni hii hapa, mchanganyiko wake ni kama huu. Huwa hii ndio inaitwa sumac. Kwa hiyo kama mtu hafahamu, ndio hii inakuwa aina hii ndani yake. Ndio hii ndio sumac. Naamini mdarasini, hiyo binzari nyembamba na giligilani ya mbegu, naamini kila mmoja anafahamu. Umeona hivyo. Nimeweka chumvi, mdarasini, binzari nyembamba na giligilani ya mbegu, nimetwanga hiyo ya unga yani, na chumvi, halafu na hii hapa sumac. Nimechanganya hapa, nikaweka na mafuta zeti zaituni, mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo ndio nikaweka kwenye kuku yangu kama hivi. Mmeona hivi. Kisha napanga hapa katika sufuria langu. Hizi havitohitajika. Yani katika hii recipe havihitajiki hizi mbatat wala ikusa. Lakini nimewekea chini, nataka kuku isishike chini, na ndio maana nikaiweka humu. Na pia sio lazima kupika katika hii pressure cooker. Waweza kutumia katika oven, ukaweka, ukachukua sinia la oven ukawekea, lakini mimi ninataka iive haraka na ndio maana ninaitaka kuiwekea humu. Kwa hiyo baada ya kuiva nitaitoa hapa, halafu kisha nitaiweka kwenye oven ili iwe nyekundu. Umeona ni kama hivyo. Kwa hiyo nitapanga hivi. Nitapanga kama hivi mnavyoona. Hii kuku wanaoita musakhan dijaj ama msakhani wa kuku, waweza kulia na wali, waweza kulia na chapati au khubz, hivyo wanaita msakhan wa kuku. Na hapa na mchanganyiko wangu uliobakia nitamwagia kama hivi juu. Hakuna kinachotupwa bwana. Hivi. Kwa hiyo kisha nitaifunga pressure cooker yangu ili ziive, ili iache ichemke. Kwa hiyo kama hivi. Na hapa nina sufuria langu kama hivi, nimeweka olive oil kama hivi. Nimeweka mafuta mengi kwa sababu hivi vitunguu vinahitaji mafuta mengi. Yaani hii recipe ya musakhan dijaj inahitaji mafuta mengi katika vitunguu. Umeona. Kwa hiyo na vitunguu vyangu hapa hivi hapa. Halafu nina viungo vyangu. Hivi viungo ni kama vile vile nilivyotumia kuweka kwenye kuku mu, na chumvi na sumac, halafu na mdarasini na binzari nyembamba, halafu na giligilani ya majani ya mbegu iliyosagwa, yani ya unga. Ya, kwa hiyo hivi hapa nakaanga vitunguu kama hivi. Bismillah. Hivi. Kwa inahitaji vitunguu vingi. Kwa hiyo hivi na vikanga mpaka vitakapokuwa vyekundu ama vitakapolainika. Kisha nitatia viungo. Tia viungo vyangu. Kwa hiyo nitaviacha hapa. Na hapa kuku yangu bado inachemka. Baada ya kufika hapa, nitaweka hivi viungo vyangu sasa. Kama hivi. Nitaongeza sumac, nitaongeza kiasi. Kwa hiyo mpaka hapa Vitunguu vyangu vya msakhan viko tayari, tupo tunasubiria kuku iive kama hivyo. Kwa hiyo hapa ndio basi hapo ndio basi kama hivi. Na kuku yangu kufika mpaka hapo ishaiva, nitaitoa ili niweke kwenye oven ili iwe nyekundu. Vipenzi, mpaka hapa resipi yangu ya musakhan dijaj au musakhan chicken au msakhani wa kuku umefikia mwisho. Ndio hivyo.